Inakufaa wewe ubebe silaha za kiroho ambalo ni neno la Mungu. Mkono moja unapoenda kazini, neno la Mungu kwa mkono mmoja na vifaa vya kazi kwa mkono mwingine, na utapigana kwa ajili ya familia yako. Naona watu wamechoka sana. Ningependa kuhitimisha ujumbe huu. Vita ni halisi kwa familia, na ulipotangaza unaolewa ama kuoa, ndiyo siku vita ilitangazwa. Ni jukumu lako na mimi kuweza kupigana kwa ajili ya familia zetu. Wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, tumejua jinsi ya kupigana kwa ajili ya familia zetu. Labda uko mahali hapa na unasema, ningependa kupigania familia yangu. Familia ya kwanza kupigania ni uhusiano wako wewe na Mungu, ili ukaweze kuvipiga vita hivi kwa njia iliyo ya ushindi, lazima restoration yako na Mungu ifanyike. Labda wewe ni kama yule mwana mpotevu, umeenda umeponda mali na unasema sasa, baba, mimi nataka kurudi. Kwa hapa labda unataka kuokoka. Tusimame tu, tusimame sote. Labda unasema mimi ningependa kuokoka, nipeane maisha yangu kwa Yesu ili niweze kupigana vita nikiwa upande wa Mungu. Labda uko hapo mahali na umesema mimi sijatumia kinywa changu kwa njia ya hekima, ninaisambaratisha familia yangu kwa mikono yangu na kwa kinywa changu. Labda uko hapo umesema mimi ni baba ambaye ni absentee, sionekani kwa jamii yangu, ndio nawaletea pesa lakini sipatikani kuwaelekeza watoto wangu. Ningependa kukutia moyo siku ya leo, unaweza kurejesha familia yako kwa kinywa chako tu. Wewe mwenyewe unajijua. Mwambie Mungu tu jambo kuhusu familia yako. Unawajua watoto wako, unajijua wewe mwenyewe, unajua mke wako, unajua mume wako, unajijua wewe mwenyewe. Mwambie Mungu jambo. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua maana umezungumza na mioyo yetu. Tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe tu ni Bwana uliye Mungu unayeweza kutisha na kuokoa. Tunajua kuna nguvu ndani ya jina lako, kuna nguvu ndani ya jina la Yesu, nguvu iwezayo kuvunja nira zote, ya kuvunja laana za kijamii. Oh Bwana, kuna ushindi katika jina lako. Tunaomba ushindi wako katika maisha yetu siku ya leo, katika jamii zetu, katika ndoa zetu. Tunaomba ushindi wako Bwana, tunaomba ushindi wako Bwana katika ndoa zetu, dhidi ya watoto wetu. Oh Mfalme, kuna nguvu ndani ya jina lako. Pigana Bwana, pigana kwa niaba yetu, jinsi uliowapigania wana wa Israeli, ukaangusha ngome na kuta za Yeriko, ngome zilizowekwa kinyume na jamii hizi. Bwana, tunaziangusha leo.
Bwana, tunaomba urejesho, urejesho wako uje Bwana. Watoto walioasi tunawarejesha nyumbani Bwana,